Ebana, Team Zari wameanza kumchokoza Wema Sepetu na kumtolea povu zito, huku akidai kwamba Wema Sepetu sio mbunifu, ni mtu ambaye haumizi kichwa katika kujiweka kwenye upekee na uzuri zaidi, na matokeo yake anakuwa anaiga vitu kadha wa kadha na mara kwa mara, hawezi kabisa kujiweka unique. Na wakamtolea mfano bosi wao Zari the Boss na kusema yeye ni mtu ambaye always she's unique, anatafuta upekee wake, wala hata siku moja hajawahi kumuona akiiga, japokuwa wengi wanasema na fake life, lakini Team Zari wenyewe wanakuambia bosi wao ni unique, ni mtu mbunifu, ni mtu ambaye hatakagi hata mambo makubwa, lakini anachokifanya kinaonekana na kinasifika. Hii yote ni katika birthday ya Wema Sepetu, napo ni kuhusiana na zile photoshoot ambazo aliziandaa kwa ajili ya birthday yake. Nazungumzia zile picha ambazo ameziposti Wema Sepetu siku ya jana. Kwa kama ni picha mbili hivi tulizoziona, moja akiwa kwenye mavazi rangi nyeusi, gauni ile nyeusi, nyingine ilikuwa kwenye ile rangi kama ya brown, kitu kama hiko. Sasa lile pozi bana, Team Zari wameenda huko kwa kwenda na wamekuja na picha ambayo inaonyesha mwanadada ambaye amepiga picha na rangi ile ile ya nguo ambayo ameposti Wema Sepetu na aina ya pozi lile lile. Ndo hapo sasa wakaanza kuzungumza. Ni kutoka Zari Nation, yeye ndiye ameposti Zarina Nation, then ameandika tu good night. Na mara nyingi sana mtu ukiweka hivi ni kwamba umefungulia uwanja watu waweze kuzungumza. Lakini pia kuna wengine hata kwenye peji za udaku huku kwetu Bongo wamechukua hiyo picha na kuanza kumnanga Wema Sepetu na kusema nitakushangaa hivyo ufanye haya mambo peke yako bila kuiga kweli. Na watu wengi pia wamecomment pale. Sasa nitakuonyesha hizo picha namna zilivyo, alafu end of this update uta drop comment yako niambie kati ya huyo mwanadada pamoja na Wema ambaye inasemekana Wema ameiga pose na rangi ya nguo kwa huyo dada kwa siku ya birthday yake, nani ametokelezea zaidi, yani nani amependeza zaidi? Lakini ngoja nianze na Team Zari, namna ambavyo wamemsakama na kumwandama Wema Sepetu na kumwambia kwamba yeye sio mbunifu. Zarina Nation yeye aliposti hiyo picha ya mwanadamu mwingine, sio Wema Sepetu. Aliposti hiyo picha ambayo ukiona tu moja kwa moja kwa haraka zaidi, yani utapata kugundua hapa ni kitu gani ambacho kimesemwa. Ndio maana wengine wanasema kusoma hujui, lakini hata picha huoni. Kwa hiyo picha ni moja kwa moja hapo wanataka kumzungumzia Wema Sepetu, kwa maana kwamba ameposti picha ya mwanadada ambaye amevaa kama Wema Sepetu na pozi kama la Wema Sepetu katika picha zake ambazo amezipiga siku ya jana. Wengine wanasema Team Zari wamefanya hivi kwa sababu wameona birthday ya bosi wao haikutrend kivile, ilipoa sana kuliko ya Wema Sepetu. Wema Sepetu jana aliweza kufunika Instagram kila kona, wishes zilikuwa ni juu ya Madam Sepenga, na hata ukaona members ama familia ya Diamond Platnumz akiwemo Esma Platnumz wamemposti, Romy Jons wamemzungumzia pia, wamemwish katika birthday yake. Kwa hiyo hata wao pia umeona namna fulani hivi ilivyozungumziwa, lakini Zari ilikuwa ni kimya sana, hata familia ya Diamond hatukuona kabisa. Na unafahamu ni watu ambao wana uadui, yani Zari pamoja na Wema Sepetu. Na hata katika utimu pia hauwezi ukaona timu Zari wana uhusiano mzuri na timu Wema Sepetu ama wana uhusiano mzuri na Wema Sepetu, huo sasa utakuwa ni usaliti. Na ndio maana wanakipenda kile ambacho wanakipenda bosi wao na wanakichukia kile ambacho wanakichukia bosi wao. Anyway, mara tu baada ya kuposti hiyo picha hapa, kuna huyu hapa alicomment akacheka sana akasema, that's why Zari will always remain unique. Hahitaji kukopi mtu kufanya photoshoot, anapiga picha nyumbani kwake anytime and everywhere she wants. Lakini hawa wenye wanajiita young wameshindwa kabisa kuwa creative. Yaani hapa anamaanisha kwamba bosi wao huyo Zari mara nyingi sana ndio maana yani anabaki kuwa unique wa kipekee yake, wala hahitaji kukopi mtu kwa ajili ya photoshoot. Anapiga nyumbani kwake pale pale. Anamaanisha kwamba hata eneo lake, mandhari ya nyumbani kwa Zari kuna vutia hata kwa habari ya kufanya photoshoot bila hata kuiga sehemu yoyote ile, pozi wala chochote kile. Anaweza kufanya muda wowote na sehemu yoyote anayohitaji kuliko watu wengine. Kuna kipindi pia Nilisikia tu na mwandamo wa Wema Sepetu kwamba mbona hatujawahi kupaona unapoishi, ama mastaa wengi sana wa Bongo hawa ma celebrities wa mtandaoni wanaposti posti sana mtandaoni, lakini hatujawahi kuwaona wakiposti nyumba zao wanazoishi. Lakini Zarina Hassan ni mtu ambaye ana feel proud na anakiamini kile anachokifanya na anajiamini kwamba yeye ni boss lady, na ndio maana hakuna sehemu yoyote ya nyumba yake usioifahamu. Tunafahamika jikoni, dining, sitting, kasoro tu toilet ndo hatujawahi kupelekwa. Lakini hata kwenye vyumba vya watoto pia unaona, hata chumbani kwa Zari pia juzi kati hapa aliweza kubadilisha kitanda, na watu wanasema ni kwa sababu tu ati Hamisa Mobetto aliiga ile design akaenda kupeleka huko naye akachongesha kitanda kama kile kwa Zari, akaamua kubadilisha. Team Zari akasema haya, tuone sasa kama mnaweza kubadilisha na hiki. Haya, leo hii mashambulizi yamerudi kwa Wema Sepetu, anamwambia yeye sio mbunifu jamani. Sasa kwani amemuiga Zari? Yes, amemuiga mtu mwingine kule, lakini wao wanachozungumzia hapa ni kwamba Zarina Hassan huwa anafanya vitu peke yake katika upekee wake, kama alivyosema sasa hivi hahitaji drama wala chochote kile, kwa hiyo hata kuiga pia hataki, na ana uwezo wa kufanya chochote pale anapopataka. Kwa ndo huyo alicomment hivyo akamaliza hivyo, unaona, akasema kwamba lakini hawa wenye wanajiita young wameshindwa kabisa kuwa creative, yani hawa wakina Wema Sepetu wanaojiita wadogo kila siku wameshindwa kabisa kuwa wabunifu. Mwingine hapa alicomment akasema ipo siku wataiga kufa jamani. Huyu hapa alicomment akasema saa nyumba anaweza simama hivyo na hiyo mifupa yake. Kwa sababu hapa nguo ni hizo hizo, ila pozi kidogo ya Wema Sepetu kama amerelahisisha hivi. Ukimwangalia huyu mwenyewe ambaye imeigwa picha hajapiga kama Wema Sepetu, ni kama alikuwa anadandia kabisa mti, kama anapanda mti hivi ama mnazi. Kwa watu wakawa wanamwambia kwamba unadhani huyo Wema Sepetu angeweza kufanya hivyo na hiyo mifupa yake? Jamani, watu wanadharau. Mwingine hapa alikuja ka comment akasema yeye alikuwa anabembea jamani. Hey, yes, ni ubunifu pia. Alikuwa hajataka kuiga kila kitu. Unajua bana, ni sawa unaweza kuona mwenzako amefanya kile, lakini usiende direct kufanya yani ile copy na kupaste completely. Yani kwamba unaiga kila kitu pale. Unaweza ukachukua idea alafu ukaifanya wewe mwenyewe kivingine, yani ukaibadilisha badilisha, kwa sababu ni sawa, kila mtu anauza mchele, kila mtu anauza marage. Je, ni kitu gani ambacho kimetofautisha bidhaa yako kuwa unique kuliko ile pale, ikiwa ni inafanana kila kitu, kwamba ni mchele na ule ni mchele? Je, wako ni kitu gani ambacho unawavutia watu? Ndio hiko sasa ambacho amekifanya Wema Sepetu. Hakutaka kuiga kila kitu. Yeye ameona tu vile inapendeza kama kufanya yake hivyo, so kama yule ambavyo amefanya, lakini ndio hivyo Team Zari wameanza kumwakia. Mwingine hapa alicomment hapa akasema kwamba sometimes it's not about who did it first but who wore it better. Wema kill this shot hand down. Yaani anamaanisha kwamba muda mwingine sio kwamba ni nani alianza kufanya, ila ni yupi ambaye alifanya vizuri, na akasema kwamba Wema ndio ameua kwa hiyo shot, yani Wema ndio ameua. Yani kwamba ndiye aliyependeza. Kwa maana ya kwamba yani hapa ndo anajaribu kuwaumbua Team Zari na kuambia nyinyi hapo mmeenda na point kwamba huyo ndiye aliyefanya kwanza, kwamba ameiga. Okay, huyo aliyeiga na aliyeigwa, nani ambaye ametokelezea zaidi ama nani ambaye ameua? Kwa hiyo hapa huyu anajaribu kumwambia Wema Sepetu ndiye ambaye amefanya hivyo. Zari Nation akajibu akasema did I mention that thing? Anamaanisha kwamba mimi jamani, kwani mimi nimesema hiko kitu au nimesema nani kaua ama nani hajaua? Mara nyingi sana Zarina Nation akipost kwa ajili ya kumzungumzia mtu, kumsakama mtu, haweki caption, yani haweki maneno yake pale. Huwa anaweka tu pale papo alafu anaondoka zake. Anajua kabisa alichokifanya kuna watu lazima watakuja kucomment. Kwa hiyo anajiondoa kabisa kwa wenye huo ushahidi kwamba yeye amesema hiko kitu, yani amekandamizia ama amegongelea misumari. Ndio maana hata hapa pia amesema kwani mimi nimesema hiko kitu. Kwa hiyo aliweka tu hivyo watu kwa wamekuja kuwaka na issue nyingine kama hizo. Sasa huyu anakwambia muda mwingine sio kwamba nani ameanza kufanya. Je, huyu ambaye alifuatia yule wa kwanza na huyu ambaye wa pili, nani ambaye ameua au amefanya vizuri zaidi? Anyway, mwingine hapa alikuja akacomment akasema ni huzuni kwa kweli. Mwingine huyu hapa akacomment akasema kwamba huyu kanoga sana, sio yule Chikonda kuiga kote ila kaonekana kituko. Huyu hapa anasema wote mlio nizingua hapa kumbukeni, hakuna aliyezaliwa anajua anachokifanya. Wewe na kujiona umebuni, unajidanganya, wapo waliokutangulia pia. Acheni ujinga na unafiki, mnapomchukia mtu muwe na akiba ya vijineno. Huyu hapa anasema du, anasema kumbe du Mifupa kakopi. Mwingine akasema bora hii, yani ile amekauka kama nini jamani. Anamaanisha bora hata hiyo hapo ambayo imekopiwa kuliko yule aliyekopi, anasema eti amekauka. Huyu hapa anasema jamani, basi kakopi hadi rangi. Huyu hapa anasema huyu muangalieni asije akajinyonga miguu imepotelea wapi. Huyu hapa anasema da, kakopi mpaka rangi ya kitambara, noma sana. Huyu hapa anasema huyu mbavu zangu, yule mbona hakuning'inia au yalikuwa ni makaratasi yangechanika, sherehe ilikuwa wapi? Unaona. Huyu hapa anasema kaiga alafu kasahau yeye kwawa kimbaumbau hata hajanoga. Kwa unaona namna ambavyo watu walivyoanza kumsakama Wema Sepetu katika hiyo post yake, wakimwambia kwamba umeiga lakini wapi. Ukija kwa upande mwingine, Bongo Trending naye aliposti tena, yeye akakompare pale zile picha mbili, moja ya Wema Sepetu, moja ya huyu ambaye alimuiga Wema Sepetu ama aliyeigwa na Wema Sepetu, alafu akaandika nilitaka kushangaa. Kwa watu wengi sana wamemtafsiri Wema kwamba ni mtu ambaye anafanya vitu vya kuiga. Na hapa sasa ndipo walivyosema kwamba ameiga sawa, lakini Wema ndio kaua, kapendeza. Hehe. Anyway, huyu hapa alisema kuiga kaiga na kapendeza, na kupendeza hajapendeza, na cheka kama mazuri. Kwa hiyo kwa upande wake ameona kwamba Wema ameiga lakini pia hajapendeza. Wengine hapo wamesema ila Wema kapendeza. Huyu hapa akaja akacomment akasema ila Wema ndo kapendeza jamani. Anasema Wema na edit. Mwingine akasema yes na amependeza sana. Wengi sana wamesema Wema kapendeza. Huyu hapa anasema at least huyu anabakishaga. Huyu hapa anasema kapendeza kuliko hata huyo. Mwingine anasema da, ila wewe ni mfukunyuku sijawahi kuona. Ni kweli hii picha kwa kweli hata sijui imetolewa wapi. Mwingine akasema hakuna kipya duniani, hata huyo unayemuona kaanza naye pia ameiga, yani naye kaiga. Huyu hapa anasema Wema wetu kapendeza mno. Wanasema wewe pepo utaisikia tu. Huyu hapa anasema hadi dada Wema, sema na nyie bana, kwani mmetolea wapi? Huyu hapa anasema halafu kwa nini wanaiga na rangi jamani? Mwingine akasema umefanya ni comment haki. Wengi wanasema kwamba Wema Sepetu ndo kapendeza. Huyu hapa anasema hiyo nguo si mtu anaweza kuitumia hata kujinyonga. Mwingine akasema kwamba umeitafuta mpaka umeipata jamani, wabongo mnajua kutafuta. Huyu hapa anasema wambea mna kazi mno jamani du. Mwingine akasema kwamba nani kamuiga mwenzie? Mwingine hapa anasema yani wamegeuza tu, Wema kasimama, huyo mwingine kaning'inia, ila Wema kapendeza. Mwingine akacomment akasema Wema kaiga na kapendeza, hasa huo ndio ukweli. Anyway, kwa hivyo ndivyo ilivyo. Team Zari wamemponda Wema na kumwambia sio mbunifu, ni mtu wa kuiga. Mbona Zari huwa haumizi kichwa katika kufanya photoshoot nyumbani kwake, muda wowote anafanya. Kwa anajaribu kusema kwamba hawa wengine hawana maeneo mazuri, hawana location nzuri pale nyumbani za kufanyia photoshoot, ama ni kitu gani ambacho Wema Sepetu, I mean, Team Zari wanajaribu kumwambia Wema Sepetu. Lakini kwa wewe, kwa mtazamo wako, kwa hizo picha mbili zinazomuonyesha huyo mwanadada pamoja na Wema Sepetu, je, ni nani ambaye amependeza zaidi japokuwa picha ni sawa? Na unafahamu duniani hakuna kitu ambacho, yani tuseme hakuna kitu cha pekee yako. Vyote ambavyo vipo ni tayari vilikuwepo na yani tuseme nini, ni kama marudio tu. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa hata huyo aliyefanya hivyo aliiga sehemu, sio kwamba amebuni. Japokuwa vipo ambavyo vinabuniwa, watu wanakuwa wanaviiga, lakini vingi sana ambavyo tunaviishi ni tayari vilishafanyika. Anyway, wewe mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi.